Gilly Bonny Online TV.
Dar es Salaam ya Simba Sports Club, kampeni inaendelea kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Vipers, mchezo utapigwa tarehe 8 katika dimba la Benjamin Mkapa saa 1 kamili za usiku. Tuko na Baby Mary, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba, azungumze na sisi kile ambacho anakiona kuelekea kwenye mchezo huo, lakini pia kampeni ya Simba ambayo inaendelea hapa kwenye viwanja hivi vya Coco Beach. Baby Mary, vipi?
Safi, kwema.
Kwema?
Kwema kabisa.
Naona leo mna jambo lenu leo.
Yeah, tuna jambo letu katika viunga vya Coco Beach.
Kwa nini Coco Beach?
Naamini ni eneo loko zuri la wazi, afu ufukweni mwa bahari. Kwa hata wewe ukiwa na stress zako ukija eneo kama hili kila kitu kinasawazika.
Mnaruhusu watu wengine kama mlivyoruhusu watu wafanye kule masokoni, na huku pia mnaruhusu
Kizuri kinaigwa kwa sababu kitu chochote kile tunakianzisha, wenzetu wanafuata, na unajua sisi wote unapoanzisha jambo zuri, ukishaona limeigwa jua lilikuwa zuri zaidi na likavutia watu wengi. Kwa hiyo hatushangai kwamba kesho kesho kutwa anaonyoka hiyo, kwa sababu tuna mechi takriban, ukiacha ya Jumanne kuna mechi moja inayofuata na wenyewe wana mechi moja inayofuata. Wanaweza pia wakaiga, lakini ni kwamba tushaanzisha weekend Coco Beach ndio inanoga zaidi.
miogo na kila kitu.
Miogo, yani everything is Coco Beach. Yeah.
Mnaenda kucheza na Vipers ambao ndio mchezo wenu wa kuenda kwenye hatua ya robo finali. Kama mtafanikiwa kushinda mchezo huo alama 6, mtashinda mchezo mwingine alama 9, mtakuwa mmekata tiketi. Binafsi unazungumza ni mchezo namna gani jinsi ulivyoona Vipers wakiwa wanacheza pale nyumbani kwao?
Yeah, mechi dhidi ya Vipers nazungumzia ni mechi moja ya umuhimu sana kwetu ambayo inahitaji kivyovyote vile tuweze kupata pointi 3 kwa sababu tuweze kuongeza pointi zilizoko mbele yetu. Tuna pointi 3 tuweze kufika 6 na itakuwa ni mguu mzuri wa kuelekea robo finali kwa sababu tutakuwa tumebakiza mechi moja tu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Yote kwa yote ni mechi kubwa ya kuvutia. Tulienda ugenini, tumeona Vipers walivyocheza, japo uwanja ulikuwa kidogo umebana, ila walicheza kwa nidhamu iliyokuwa kubwa, lakini ubora wetu ukafanya tukapata pointi 3 zilizokuwa muhimu kwa goli lile moja lilofungwa na Enoki Inonga Baka. Kwa hiyo tunashukuru, lakini mchezo huu unaofuata utakuwa muhimu na mzuri wa kuvutia. Ndio maana unaona nguvu ya mashabiki ni kubwa sana katika kuongeza hamasa kuelekea mchezo wetu wa siku ya Jumanne. Ni siku ya kazi, lakini tunaamini kwamba mashabiki na wanachama wa Simba tutaacha vyote nyuma. Kazini mwisho ni saa 10, wengine saa 8, wengine saa 6 na wengine tumejiajiri kuanzia saa 1 asubuhi itakuwa Benjamin Mkapa. Hamasa yetu sisi ndio itaenda kufanya kwamba ile timu yetu iweze kupata pointi 3 na kuelekea mwendelezo mzuri wa kwenda kuingia katika hatua ya robo finali.
Kwa Mkapa hatoki mtu. Mmerudi na kauli mbiu yenu licha kuwa ilivunjika mbele ya Raja Casablanca. Wananchi la kuambia watu wanaamini kama kauli mbiu hiyo ishapitwa na wakati.
Mimi naamini kauli mbiu haijapitwa na wakati, bado kwa Mkapa hatoki mtu. Raja alikuja kitofauti, hatukutarajia hata sisi, lakini pia ni timu bora katika vilabu Afrika, wewe mwenyewe unatambua. Lakini aliweza kutufunga nyumbani, haitubadilishi kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Ni mwendelezo, walituvunjisha mwiko, lakini tunarudi upya, tunaanza upya tena. Safari hii ni ushindi uliokuwa mkubwa na mnono. Tunataka turudishe ile furaha kwamba Benjamin Mkapa unashinda kwa pointi nyingi sana, kwa magoli mengi sana, ndio kinachokuja kutokea katika siku ya Jumanne. Tunahitaji magoli mengi, boli litembee, boli livutie. Mashabiki wanachama wa Simba Sport tufurahi na tuenjoy na tuende katika pointi 6 tukiwa na furaha zaidi.
Mnataka boli tembee na mchukue hela nyingi za mama.
Yeah, za mama yani takriban mechi ya kesho kutwa tunahitaji milioni 15. Isishuke hapo. Tunamwahidi mama kwamba tupo nyuma yake. Ametupa hamasa na sisi wana Simba tunawapa hamasa wachezaji wetu kwamba zile milioni 15 za mama wasiziangushe. Hela isibaki vile ilivyo. Mama mwenyewe kashaekea bajeti zile. Sasa mnavyoziacha vile anakuwa anashindwa nizifanyie nini. Kwa hiyo ni wachezaji nao kupambana, tupo nyuma yao kuhamasisha wapambane vizuri ili kusudi nao waweze kumfurahisha mama.
Ongea na watu ambao sasa hivi wanajiandaa kuja, wengine wanajiuliza Coco Beach pakoje mpaka sasa.
Yeah, cha kwanza nawaambia Coco Beach kume happen. Tuko live, tuko eneo la tukio Coco Beach. Mashabiki na wanachama wa Simba, sogeeni tufurahi. Jezi original za tajiri Vunja Bei ziko hapa. Mimi mwenyewe nikiwa kama muuzaji wa kishua professional. Niko live hapa, ni check uweze kupata jezi zako. Semaji la CAF, semaji la mabingwa yupo hapa eneo hili la Coco Beach. Njoo tu shine, tupige picha pamoja. Kuna ukurasa wetu umefunguliwa. Hebu leo tuvunje rekodi kwenye ule ukurasa. Jana tu mashabiki 22,000 followers wameweza kufollow ile account. Si nyie mlioko nyumbani follow, alafu njoo Coco Beach.
Mmejisikiaje kupewa peji yenu?
Yeah, tumeona umuhimu ni mkubwa sana, ndio maana kila siku nakwambia waanzilishi ni sisi, wengine wataiga. Wamepokea kwamba ile account yetu ya Simba Sports ni official, kwamba kwa mambo ya klabu, mambo ya kidunia kwa ujumla, kwa sababu huwezi kuposti kila kitu pale. Sisi tuna sherehe zetu kama kucheza, kufurahi. Wameona umuhimu wetu na ndio maana wameenda kutufungulia peji yao. Tunashukuru, tunaona kwamba na sisi tumo katika wao, kwamba sasa hivi tulikuwa tunazunguka.
Wenyewe mtaani wakaja pamoja na sisi. Mwisho wa siku walikuwa wana akaunti yao kubwa, wakaona hapana, mashabiki kila mmoja ana akaunti yake, lakini hapana, kuna mmoja anatakiwa yungo kwa ajili ya wote kwa pamoja. Tunashukuru sana, wanafanya mambo makubwa na ya kimsingi ambayo hata sisi mashabiki tunajiona kwamba tuko sehemu ya timu sasa hivi.
Bwana Baby Mary, sema asante, endelea kujisikia raha.
Thank you.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.